Karibu kwenye CRDB Federation Cup, karibu kwenye FA ambapo leo tunamtazama Young African anashuka dimbani dhidi ya TMA pale kwenye uwanja wa KMC Complex majira ya saa 12:30. Sasa mengi sana yanajiri leo hii, tutatazama vitu vingi ambavyo vinajiri kwenye mechi hiyo. Je, ni vitu gani ambavyo vimejiri kwenye mechi hiyo? Tunakuletea hapa Tubone Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini kubwa kuliko ni mabadiliko aliyoyafanya kocha wa Young African kuelekea mchezo huo wa CRDB Federation Cup. Je, ni mabadiliko gani? Nayo pia tunakuletea Tubone Media. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na content nyingine kali kutoka kwetu. Hapa ndipo ambapo mahali tunaleta vitu vikali. Kama unapenda michezo, unapenda burudani, basi mahali pako ndipo hapa. Sasa leo tunaenda kushuhudia mchezo wa CRDB Federation Cup ambapo Young African anashuka dimbani dhidi ya TMA, yaani Tanzania Military Academy, kwenye uwanja wa KMC Complex ambapo Young African wanatumia uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani na Young African ndio wanakuwa wenyeji wa mchezo huo huku TMA wakiwa wageni wa mchezo huo. Ni Federation Cup, yani ni CRDB Federation Cup. Lakini kuelekea mchezo huo kocha wa Young African ameamua kuanza na kikosi kama ifuatavyo. Namba moja tunaona Masalanga ambaye amepata nafasi ya kuanza, na hii yote ni kutokana na magolikipa wote wa Young African kupata shida. Mfano golikipa namba moja Djigui Diarra ambaye anatumikia kifungo chake, lakini namba mbili Msheli ambaye yupo nje kwa kuuguza majeraha ya goti, lakini Masalanga amepata nafasi ya kuanza, lakini namba mbili ni Israel Patrick Mwenda, lakini namba tatu ni Mohamed Hussein na namba nne ni Baka, lakini namba tano ni Yasinki na namba sita ni Damaro na namba saba ni Maxi na namba nane ni Abuya, lakini namba tisa ni Pacome Zouzoua, lakini namba 11 ni Mudathir Yahya Bas, lakini namba 10 ni Allan Okello. Na hichi ndicho kikosi cha Young African leo hii ambacho kinashuka dimbani dhidi ya TMT. Sasa kumekuwa na komenti nyingi sana za mashabiki wa Young African, wengi wao wakitabiri matokeo. Je, tunarudi kwako shabiki wewe, leo hii unaitakia matokeo Young African ukiwa mkoa gani? Tukutane pia kwenye comment. Lakini je, unatabiri matokeo yatakuwaje kwenye mchezo huo? Tukutane kwenye comment. Lakini pia Tubone Media tunakuletea update live kabisa ya kile ambacho kinaendelea hapa KMC Complex. Ili usipitwe na vitu vikali na update zinazoendelea kwenye mchezo huu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na hautopitwa na content kali zingine kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, shout out, hakikisha umesubscribe. Bye bye.